Mtazamaji, na ugonjwa wa saratani umeongezeka miongoni mwa watoto katika ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa. Madaktari sasa wanarai Wakenya kujitokeza na kutoa damu itakayowasaidia katika matibabu ya watoto wao. John Wanyama na taarifa hiyo.
Jinamizi la saratani linaendelea kuwakeketa maini watoto wachanga, malaika wa Mungu, na sasa wakati umefika Wakenya wanaomba kujitokeza ili waweze kutoa damu ya kuwasaidia katika matibabu yao.
Yeah, so what I think what for Kenya would be very important is that all the people here have an insurance, a health insurance. So the universal health insurance is really important. I think they are working on it. The rates of people having NHIF is going up, but it's not like as high as it should be, let's say close to 100%.
We expect that 4,000 children in this country develop cancer every year. But the number that actually gets diagnosed is less than 1,500. So it means a lot of our children are going undiagnosed. So specifically in this hospital, MTRH, we treat about 300 children who are newly diagnosed every year. But when you think about the whole catchment area where our hospital serves, we should be getting at least 1,000 patients every year.
Ukiwaona watoto hao wachanga malaika wanapocheza, hawajui ni nini kimewafika, lakini wana matumaini kwamba siku moja watatibiwa na kuondoka hospitalini.
Yeah, it is very true we have a very huge deficit of blood. Actually, as a country, we only manage to collect 30% of the blood that we need. Blood is very important. Actually, you cannot cure most of the childhood cancers without giving transfusion.
My call to Kenyans is to come out and donate blood, because every drop of blood that you donate is a beacon of hope to our cancer patients, not only the children, but all the cancer patients.
In 2013, I was diagnosed with acute lymphoblastic leukemia. It was a tough journey, but I made it through chemotherapy, through blood. Blood was one of the crucial treatment plan for myself.
Wagonjwa ambao wamefika katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi wanasema kwamba wanapitia changamoto nyingi, kwani bima ya afya NHIF sasa haiwasaidii kwa matibabu, na wanaiomba serikali kuharakisha iwapo mpango wa SHIF utafanyika ili waweze kupata matibabu yanayofaa kwa wakati.
Okay, for the first 3 months NHIF iko imenisimamia, ilikuwa tough cause bill ilipanda sana. Like for now tunabuy dawa, unapata chemotherapy is so expensive, na by then the government tusaidie sana sana juu story ya dawa, cause unapata hiyo chemotherapy ni expensive na tuna lose watoto wengi sana juu hawana hiyo pesa.
Shinikizo tu sisi wote tukuje tujitokeze to donate blood. We cannot have enough blood in our banks for the success of cancer treatment in the country. We need to have our banks full with blood products for the sake of these amazing children.
Yote tisa kumi ni kuwa licha ya kwamba ugonjwa huu ni jinamizi linaloangamiza wengi, kuna tumaini kwa wagonjwa kwamba wakipata matibabu kwa wakati unaofaa basi watapona. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.